Ninataka nishuhudie kitu kimoja. Sisi tupo sokoni pale, tukikwama maji tunakimbia kuchota. Wananchi wanalalamika, dakika 5 wanalalamika wananchi balaa, kwa sababu pale tunaogopa mlipuko sokoni hapo katikati ya mji ni senta. Sasa maji mnayotaka muongeze yako wapi?
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ndugu wananchi, maji ni huduma nyeti kwa uhai na ustawi wa wananchi na uchumi wa nchi yoyote ile, na upatikanaji wake ni kielelezo tosha cha ubora wa maisha ya watu wote kwa ujumla. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kutambua hilo, imekuwa ikifanya jitihada kubwa katika kufanya mabadiliko na maboresho makubwa katika sekta ya maji, ikiwa ni pamoja na kuongeza uwekezaji katika sekta ya maji ili kuendana na changamoto mbalimbali zinazokinzana utoaji wa huduma bora ya maji na pia ili kuendana na mabadiliko makubwa ya kiuchumi na kijamii yanayoendelea kwa sasa. Lengo kubwa la serikali katika kufanya mabadiliko haya na kuongeza uwekezaji katika sekta ya maji ni kuongeza ubora na upatikanaji wa huduma hii hapa Tanzania na hivyo kuboresha maisha ya wananchi wake na hatimaye kufikia lengo la asilimia 95 kwa mjini lililowekwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ifikapo 2025. CCM oye! Maji hayana mbadala, konyagi ina mbadala, ugali una mbadala. Unaweza ukala ndizi na wali ukashiba ukalala. Huwezi kunywa soda tatu usinywe maji, ni uongo. Niwapongeze sana EWURA na mkurugenzi wa MAUWASA Mafinga kwa hatua hii ya kuchukua kufikia mpaka hatua mnaofikia ya kushirikisha wahusika. Chukueni maoni yao vizuri, myaratibu vizuri, na uzuri mjumbe wa bodi ya EWURA yuko hapa. Bodi ya EWURA ni chombo kikubwa sana, yuko hapa.
Kwa leo tuko Mafinga, tumekuja kupokea haya maoni kama ulivyosema. Kwa kweli upande wetu sisi EWURA leo tulikuwa tumehamasika sana ili tuweze kuelewa wananchi wa Mafinga wanasemaje juu ya mapendekezo au na ombi ambayo tulikuwa tumepokea kutoka kwa mamlaka ya maji ya Mafinga. Kwa leo kwa kweli kitu ambacho tumekipokea, tunaona kwamba kuna malalamiko juu ya huduma ya maji na kulikuwa na mapendekezo jinsi ya kuyaboresha. Kwa sasa hivi hatua inayofuata sasa ni kwamba tumepokea maoni yote yale, tutaenda tutayachakata na tutafanya ukokotaji wa bei ili tujiridhishe kwamba maombi ya mamlaka ya maji, je, ni sawa, ni kwamba yako juu sana au yako chini. Tutaenda kufanya mahesabu yetu ambayo yako kwa kweli kitaratibu kwa kuzingatia sheria ya EWURA. Alafu kitakachofuata baada ya hapo ni kwamba tutawasilisha mapendekezo kwenye bodi ya EWURA ambapo bodi ya EWURA itatoa maamuzi. Lakini cha msingi sana nilikuwa naomba tu niwahakikishie wafanyakazi wa Mafinga ni kwamba baada ya bodi ya EWURA kutoa maamuzi yake, haya maamuzi yatawakilishwa kwa Wizara ya Maji ili Wizara ya Maji nao pia wapate nafasi kutoa maoni yao juu ya mapendekezo hii ya kubadilisha bei ya maji hapa Mafinga.
Tulikuwa tunapokea maoni yao. Hiki kikao cha wadau kwa ajili ya kupokea maoni ambayo yatatusaidia sasa aidha kurekebisha zile tozo na bei za maji tunazozipendekeza. Kwa hiyo maoni yao ni muhimu, hatuwezi tukafikia kwenye hitimisho la kupandisha bei au tozo bila kupata maoni yao. Kwa hiyo walichokitoa ni maoni yao, ni muhimu, tutayazingatia kwa pande zote mbili, wananchi, yale mabaraza ya EWURA ya CC na baraza la EWURA la GCC. Kwa hiyo kila mtu maoni yake yatakuwa yamekuwa considered. Sasa kwenye haya mapendekezo, maeneo ambayo hayana kabisa mtandao wa maji ndio tumeyalenga. Tozo hizi zimeyalenga. Kwa mfano ukiangalia pale kwenye wasilisho letu tumesema kwamba kuna kilomita 50 kwa ajili ya kupeleka mtandao wa maji maeneo ambayo kwa sasa hivi hayapati hiyo huduma ya maji. Lengo kuu tunategemea kwamba hali ya huduma ya maji itaimarika hasa baada ya kukamilisha ule mradi mkubwa wa maji tunaoanza kutekeleza. Ni mradi mkubwa wenye thamani ya shilingi bilioni 48. Kwa hiyo kuna maji mengi tutakuja kuyadharisha, lakini tukimaliza kuzalisha maji tunategemea sasa yatasambaa kwa kila maeneo mengi ya halmashauri ya mji wa Mafinga.
Kwa wananchi wategemee mazuri kutoka kwenye huo mradi, hasa huo mradi mkubwa ambao utakuja kutatua tatizo la maji katika mji wa Mafinga kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu karibu kata 7 za mji wa Mafinga zitanufaika kutokana na ule mradi mkubwa, isipokuwa tu kata 2 za Bumilayinga na Isalavanu ambayo pengine tutatafuta vyanzo vingine vya maji kupeleka maeneo hayo. Lakini kwa sasa hivi mradi huo mkubwa ukikamilika, kata zote 7 zile zitakuwa zimeguswa na huu mradi mkubwa. Kwa hiyo watapata maji ambayo sasa yatakuwa salama na safi, lakini ya uhakika ya kutosheleza kiasi kwamba hapata kuwepo na mgao wowote wa maji katika halmashauri ya mji wa Mafinga.
Sasa nashukuru kwanza kwa hao wa mamlaka ya EWURA kuja hapa kwa ajili ya kupata maoni kwetu sisi. Sisi tumefurahi sana na mpango mzuri sana wa EWURA. Mimi ninawapongeza sana. Lakini pia pamoja na kuwapongeza, ila changamoto iliyopo sisi hasa zaidi katika mji huu wa Mafinga ni kwamba maji tunatambua kwamba ni maji muhimu na uhai wa maji sisi ndio, yani wana Mafinga hapa changamoto ni kwamba hajatawanyika mitandao yote kwenye vijiji au tuseme kwenye huko pembezoni. Kwa hiyo tunaomba kama tulivyokuwa tumetoa maoni mwanzoni kwamba bei hizi walizotoa za maoni ya kupandisha bado wasipandishe, watandaze kwanza, wahakikishe wanakidhi kwanza mahitaji ya pembeni kule, ili wakishatandaza ile miundombinu yote yani kwa sehemu zote ndio wapandishe bei.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.